Leo ni siku ya kusomewa hukumu kama jinsi ambavyo tulivyopokea ushahidi wenu.
Mimi mwanangu nafanya kazi gani? Wewe unajua kabisa mwanangu mimi sina kazi. Yaani natoka au ndo kwenda kuhangaika hangaika mtaani kutafuta makazi mwanangu.
Ya Mungu. Jamani, Mungu ashukuriwe kwa kweli.
Amina mamangu. Sema Kevin, umekosea. Unajua wale hawakutakiwa kupata hata hiyo 400,000. Ni nyingi sana.
Dennis, umeniponza. Najuta.
Tina.
Dennis, nakuomba usiongee chochote. Usiongee chochote Dennis. Na hasira na wewe Dennis. Usiongee chochote. Usiongee chochote.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Ha, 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 ha.
Mbona unaniangalia jicho baya hivyo? Shida nini?
Hivyo una mpango gani na mimi Dennis?
Mpango gani kuhusu nini?
Nimejua mipango yako Dennis. Ulikuwa unanitumia, si ndio?
Mimi bado sijakuelewa vizuri. Hebu nyosha maelezo. Nimekutumia kivipi?
Baada ya kupoteza kila kitu. Huna hisa, huna pesa, huna mashamba. Ukaona mimi ndo tumaini lako la mwisho. Ukanishawishi nidai talaka. Yote hayo ni kwa sababu ya kunitumia tu na kuniacha. Sasa nataka kujua una mpango gani na mimi?
Tina, unajua mimi na wewe tulikuwa na mpango. Na huo mpango ulikuwa ni mzuri sana. Lakini kwa sasa kila kitu kimefeli. Hata kama tutaendelea kugandana, mimi na wewe wote tumepoteza. Ukinitazama mimi, sina nguvu tena, sina pesa hata ya kuweza kulihudumia tumbo langu. Leo nitawezaje kumudu mahitaji ya watu wawili? Hem, tuzungumze kirafiki sasa. Mimi naona kila mmoja apate muda wa kujitafuta, ajipiganie yeye mwenyewe. Alafu tukija kukutana tunaweza kuunganisha nguvu. Lakini kwa sasa kila mtu afanye mambo yake.
Hivi unaongea ujinga gani wewe? Umesahau kama tuna ahadi ya ndoa?
Sasa Tina, ni ndoa gani unayoizungumzia? Tunawezaje kufunga ndoa tukiwa na hii hali? Wewe huna kitu na mimi sina kitu, tunawezaje? Hiyo ndoa utaifungaje? Au unataka kuchosha tu watu kwa michango mingi? Kwa sababu hapo ukitaka kufunga ndoa lazima uulizwe wewe una nini na wewe una nini. Hatuna kitu, tunafanyaje?
Dennis. Dennis, unijui vizuri eh? Dennis, nakuona hunijui, labda umenisahau eh? Sikiliza nikwambie. Mimi kwa sasa ni kama simba aliyoshambuliwa. Tena anakiona kifo chake. Siwezi kufa mwenyewe Dennis. Nitakufa na wewe.
Ufe na mimi? Ufe na mimi kivipi? Hivi una akili wewe? Unazungumza nini? Utakufa peke yako. Umekaa pale kwa kina Kelvin, unakula tu na fly na njanja zako. Unashindwa kufanya kitu kilichokupeleka pale, unadili tu na vyakula, unadili na upumbavu tu. Ulikuwa unafanya nini sasa pale? Unashindwa hata kujua kama Kevin amebadilisha mali kwenda kwa mamake.
Alafu sasa hivi nitakufa na wewe unakufa na nani? Pumbavu nini? Utakufa peke yako.
Tutaona Dennis. Tutaona nakwambia. Ushazoea kuchezea akili yangu eh? Unaona mimi finyu, sina akili, bongolala. Sasa safari hii, I swear to God, I kill you. Takuwa Dennis, nitakuwa.
Unanitisha? Unanitisha mimi wewe? Sasa ngoja nije nikuonyeshe kuwa mimi ni nani huko. Hebu niambie, unataka kunionyesha nini?
Kama kile nilichokuonyesha.
Kipi?
Hicho hicho.
Unanikoromea mimi wewe?
Wewe nishakukoromea Dennis, utanifanya nini wewe? Eh? Mwanaume mwenyewe mwanaume suruali, huna mbele, huna nyuma. Yaani upo upo tu.
Unanipandishia sauti. Mimi ni mwanaume suruali?
Sio suruali tu. Yaani wewe bado nusu tu ningekuvalisha gauni langu.
Unasemaje? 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 Tulia wewe.
Tulia nani?
Unataka kusemaje?
Hivyo hivyo.
Unataka kusemaje?
Hivyo hivyo. Yaani sikuogopi.
Unaniogopa pumbavu wewe.
Sikuogopi. Sikuogopi. Sasa leo mshenzi.
Wewe huwezi kuniogopa.
Nakuua.
Tina, naomba niachie. Niachie, sitaki tena ugomvi na wewe.
Niachie na wewe.
Tina, niachie.
Niachie kwanza wewe.
Haya, nimekuachia, niachie.
Muone. Mabaya.
Mimi nimekwambia napiga mipira ya juu. Kama wewe ni mfupi huwezi kurukia kichwa. Napiga pasi za juu.
Kaka wewe ni mbaya. Sikutegemea kabisa kama unaweza kucheza akili kama hiyo.
Nikwambia tulia kaka.
Kwa hiyo ulikuwa na 400,000.
800,000. Kwa hiyo kwenye pasu pale 400,000 yangu, 400,000 yake.
Kinne laki nne ya kwao.
Hey. Haki sawa kwa wote. Haki sawa kwa wote, yani tumepiga pasu.
Akili uliocheza wewe ni akili ambayo ni hatari sana. Yaani umetumia uwezo wa hali ya juu kabisa kaka.
Mambo ya intelijensia.
Sasa kashachukua hizo 400,000 zake. Ataoga na Dennis shingapi shingapi?
Dennis ndo mpambe. Dennis ndo chawa. Ndo mpanga mipango. Yeye atakula 200,000 na mwenzie atabaki 200,000.
Na wewe 200,000.
Kama nawaona wanavyoilumbua hiyo 200,000 yao. 400,000. Na nilifanya makusudi, nikasema unajua sio binadamu. Sio binadamu wenzio kwa mipango yao yote, mbinu zote walizotumia. Unajua wamehangaika, wametumia akili nyingi kuseti mipango yao, afu watoke bila chochote, sio vizuri. Nikaona niweke 800,000 kwenye akaunti likigawanyishwa iwe 400,000 400,000.
Ukawapa 400,000. Wewe una kiu kubwa sana.
Sasa na sisi 400,000 walionipa pale, tutafute sehemu tukaile.
Kwa hiyo hizo mali zote, ulisi wote upo kwa bi mkubwa.
Mali za mama babu, kama hakimi babu.
Mali za mama.
Kama hakimi nimekwambia napiga mipira ya juu, mali za mama. Nilifanya transition mapema kabisa.
Na ndio maana mtoto ananiambia tulia, tulia, tulia.
Nakwambia tulia. Sinajua anapopiga.
Kumbe na michezo yako ambayo umeicheza mwenyewe.
Wakati nakwambia naingia mwenyewe mzigoni nilikuwa namaanisha kaka. Sasa sijui labda hiyo 400,000 wanaitumia kufanya ndoa yao, maana lazima waoane wale.
Hapo napoteana kaka. Hapo kila mmoja anakula njia yake. Kama nawaona vile jinsi wanapopotezeana kwa njiani, kama nawaona.
Dennis ana hali mbaya sana. Hata hiyo 400,000 kwake ni nyingi, ni nyingi sana.
Yule Tina atafukuzwa kama mbwa sasa hivi sasa.
Ataanzia maisha mpaka 400,000 ishe.
Sasa hivi tu yani pale ulipoondoka na wao wanafukuzana. Kumbe mpumbavu, uko na 400,000 tu, hujaleta chochote, sio nini? Wanaanza kulalamikiana huko.
Kalagabao kweli Tina. Tina amekipata anachostahili na uzuri kaitaka talaka mwenyewe kwa matashtiti na mbwembwe kama zote. Nataka talaka yangu, nataka talaka.
Sasa tunaishi kwa amani, tuna enjoy, tunakula bata.
Nyumbani naweka mlinzi, namwambia Tina akifika hapa fanya kazi yako.
Ush.
Akiingia ndani na wewe huna kazi.
Kabisa kaka, hilo umefanya kitu kizuri.
Akiingia ndani wewe huna kazi.
Huna kazi.
Sasa niambie mlinzi umemtoa huko mwenyewe na njaa zake, umwambie huyu akiingia huna kazi, unafikiri atafanywa nini yule?
Kama mbwa hatagusa geti lile. Hatagusa lile geti.
Kama namuona Dennis na ule mpua.
Nikikutana naye Dennis tamwambia watu walike kwenye harusi yao.
Harusi gani? Hamna cha harusi tena hapo. Kuna harusi? Ah, hamna kitu hapo kaka.
Sasa wana, mimi nafikiri hiyo 400,000 walionipa pale. Tafute sehemu tu tukaile iishe na yenyewe.
Mwendo wa bata. Twende kapiga saa moja baridi, moja moto. Moja baridi, moja moto.
Mpaka 400,000 iishe.
Ngoja ndio hapo sawa kwanza. Kama namuona vile Dennis na ule mpua.
Moyo pole.
Hivi unapata wapi nguvu ya kupigana na mimi? Eh? Mwanamke gani wewe? Yaani wewe ni mwanamke unapaswa kuniheshimu na kuniogopa pia. Mimi siwezi kuwa mwanamke mshenzi kama wewe. Hebu tazama ulivyoniumiza. Uone kuwa umenichubua huko.
Dennis, umeakanyaga. Na utake usitake, mimi utanioa.
Mimi Dennis nioe kibwengo kama wewe? Bondia siwezi.
Dennis, utaweza?
Hapa unatoka. Tafuta kwa kwenda. Unasikia wewe mwanamkiwa wewe? Hapa utatoka.
Sitoki Dennis. Nikiwa hai sitotoka. Labda nikiwa nimekufa ndio nitoe maiti yangu hapa ndani.
Nisikilize wewe. Utatoka ukiwa maiti na ukiwa hai pia. Labda sio mimi.
Labda Dennis ulikuwa unijui vizuri. Ngoja kwanza nikwambie. Mimi hatua nilofikia sasa siwezi kurudi nyuma. Nimeshakwambia nitakufa na mtu. Na mtu mwenyewe ni wewe.
Kwa nini ufe na mimi? Maisha yako umeharibu mwenyewe, usiniweke kwenye lawama zako za kipumbavu wewe binti wewe. Jiangalie.
Dennis, usisahau wewe ndio ulioharibu maisha yangu tokea mwanzo.
Mimi nimekuharibia maisha yako au baba yako wewe marehemu ambaye hakuwa na future aina yoyote ile kwako?
Dennis, usimtaje baba.
Namtaja.
Usimtaje Dennis.
Nataja.
Dennis,
Namtaja.
usimtaje baba yangu.
Sikiliza, nisikilize. Sitaki ugomvi tena, niache. Nitakung'ata meno. Pumbavu.
Na mimi usije ukamtaja tena baba yangu.
Namtaja.
Mama, hali ya hewa imetulia sasa. Mambo ya Dennis na Tina yameshakuisha. Nafikiri ni wakati sahihi wa mimi kufanya maandalizi kwa ajili ya kwenda kumwona mamangu Morogoro.
Ni kweli mwanangu, kila kitu kimeisha. Kilichobaki sasa hivi ni kwenda kuonana na mama yako tuweze kujua na kupanga lini ndoa. Ila sasa sikiliza Loveness mwanangu, kwa nini usiongozane na Kevi? Na kuomba iwe hivyo. Hali yako mwanangu kwa sasa hivi sio nzuri. Hutakiwi kutembea peke yako. Na Morogoro pana kipande kikubwa sana. Utanifanya mama yako nikae na mawazo. Acha Kevi avunje shughuli zake za msingi akusindikize wewe.
Mimi nakuelewa sana mamangu na uko sahihi. Lakini kama nilivyotangulia kukuambia mwanzoni, unajua sijaonana muda mrefu na mama yangu. Siwezi kukurupuka tu kwenda na ugeni wakati sijui huko nitapokelewaje. Sijui nitamkuta kwenye mazingira gani, hajaniona muda mrefu. Lolote linaweza kutokea. Kwa mimi nilikuwa naomba mama yangu niende kwanza nikakabiliane nalo mwenyewe, alafu kitakachoendelea chochote, liwe baya liwe zuri, nitawataarifu kama familia yangu, alafu tutajua tunafanya nini. Na kuomba mama yangu.
Nakuelewa. Lakini sasa usijiangalie wewe tu. Na pia Loveness, usiangalie la sasa hivi. Hebu jitizame wewe mwenyewe hapo ulipo. Una kiumbe tumboni kwako. Sisi wote tunakikodolea macho hicho. Haya, leo hii mwanangu umeenda kule ukakutana na vitu ambavyo sivyo, ukapata mshtuko, ukadondoka mwanangu, nani wa kukusaidia? Loveness, tunakupenda sana mwanangu. Hatutamani upatwe na jambo lolote baya. Kuongozana na Kevin ni kama msaada kwako. Kevin yule tayari ameshakuwa ni mmoja wa familia ya mama yako. Mamako awe chizi, awe mwenda wazimu, awe mzuri, awe mbaya, Tayari ni mama yake, atampokea kwa hali yoyote ile. Sasa hilo mwanangu usiwe na mashaka nalo. Naona umeling'ang'ania sana, sijui itakuwaje itakuwaje. Hapana. Vyovyote vile, tayari sisi ni mmoja wa familia yako. Umenielewa mwanangu?
Sawa, nimekuelewa mama. Lakini
Lakini nini? Sitaki uweke uwalakini mwanangu.
Sawa, basi acha tulitafakari kwanza hili jambo. Japo ingekuwa ni vyema sana kama ningeenda mwenyewe kwanza.
Sawa. Japo kuwa naitikia kishingo upande tu, roho yangu haijalizika mwanangu. Lakini kama umeamua hivyo, basi kikubwa tu uwe makini. Na pia taarifa iwe ni muhimu kwa kila hatua.
Asante kwa kunielewa mamangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia binti yangu. Naiona taswira yake ndiye hapa mwanangu.
Vipi, ulijibu kuongea na Kevin kuhusu kurudi kazini kakurudisha?
Amegoma mwanangu. Amekataa kata kata yani. Hataki kunisikia wala hataki kuniona kabisa ni kwenye kampuni yake.
Yaani ungejaribu kuongea naye tu vizuri. Mbona Kevin muelewa tu, angekurudisha kazini.
Kevin yuko sawa Malesa. Kevin hana makosa yoyote katika hili. Unajua anachokiangalia kwa sasa Kevin ni usalama wa kampuni yake na sio kitu kingine. Unajua kwa sasa Kevin ni kama mwindaji aliyeng'atwa na nyoka. Hivyo akisikia kelele yoyote kwenye kichaka ni lazima atashtuka. Bro, mimi nimeharibu maisha yangu mimi mwenyewe. Mimi nitakuwa nijilaumu kwa ujinga wa kuendekeza tamaa zisizokuwa na msingi. Mimi mwenyewe ndo nimeharibu information nzima ya maisha yangu bro.
Pole sana rafiki yangu. Kweli we ni fungu la kukosa. Sasa hapo nafikiri kufanya nini?
Nitafanya nini Malesa? Nitafanya nini? Nini? Sina chochote cha kuweza kufanya bro. Hakuna. Kwa sasa nimekuwa na wakati mgumu sana kaka. Nimekuwa na wakati mgumu wakati wa kushinda ndani muda wote kujificha kila idara. At least basi hata walau walau yani ningekuwa na watu ambao naelewana nao vizuri, niweze kujishikiza kwa namna yoyote ile. Lakini bro, mtaani nimeharibu, mtaani nimekuwa mavi, kila nakopita mimi ni danger. Unafikiri naweza kuishi hivi maisha mpaka lini? Nitaishije? Bro, mimi napitia wakati mgumu sana bro. Mimi siwezi Malesa.
Sasa unavyolia ilete hata maana. Ni heri tukakaa tukafikiria unafanya nini.
Hakuna cha kufanya bro, hakuna. Hakuna bro. Mimi nimeharibu maisha yangu mwenyewe. Mimi mwenyewe bro. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kumlaumu. Hamna. Ni ujinga tu. Ujinga wangu Malesa, ujinga wangu tu.
Vipi mwenzetu, mbona ulali? Naona una lako ulilolipanga. Sasa ngoja nikuache nikalale sebuleni, nikuachie hiki kitanda ujitawale, si ndio? Wae.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.